Swala la impeachment kwa sababu ililetwa. Umesema hata unafurahia sasa umekuwa maarufu zaidi. The impeachment na wewe kutolewa kwa serikali imeaffect aje familia yako, maybe biashara pia? Nimekusikia kuna mahali ulisema maybe watoto wako mahali walikuwa wanafanyia biashara kulikuwa na tatizo. Hii impeachment kufikia sasa na venye unaendelea kupinga serikali, kwa sababu kila siku Wakenya wakisikia Rigathi Gachagua anaongea kama saa hii, najua walikuwa wanangoja sana wasikie unasema nini, wanapata kitu mpya kutoka kwa kila siku ya serikali ilifanya vibaya nini. Wakenya wanatarajia sana uendelee kuwapea maybe kuambia venye serikali imefanya mambo vibaya. Hauogopi ukiendelea kupinga hii serikali venye unaipinga na bado unadai kuna maybe kuna repercussions zinakuja, familia yako pia, mambo ya biashara, hauogopi?
Ndugu yangu, nchi inazama kwa sababu ya waoga. Mimi si muoga, mimi ni mzalendo wa Kenya na nimejitolea. Na hakuna mwanaume atakufa kutoka asubuhi mpaka jioni. Mwanaume atakufa tu mara moja na kuzikwa na maisha kuendelea. Mimi nimejitolea, rais anifanyie vile anataka. Akitaka kuniua, aniue. Hakuna shida, Kenya itaendelea. Na hata akiniua ndio itaharibika zaidi. Wamenihangaisha sana na familia yangu. Watoto yangu wamehangaishwa sana na rais. Mwenyewe ndio anatoa agizo. Pahali walikuwa wanafanya biashara wamekaa karibu mwaka 7, wametafuta ile mwenye hiyo building, wamemtisha afukuze watoto yangu, wamefukuzwa. Na ni sawa. Ile tu tunashangaa ni kwa nini rais anapigana na watoto. Gen Z ameteka nyara, ameua. Watoto ya Rigathi anahangaisha. Kwa nini unapigana na watoto? Najua kikwetu hata kama iko vita, unapigana na mwanaume mwenzako. Upigane na wamama na upigane na watoto. Sasa unaona anapigana na Chief Justice huyu Martha Koome. Anapigana na watoto ya Rigathi Gachagua, anapigana na watoto ya Kenya. Tunataka kukuomba rais, tafadhali, usipigane na wanaume wenzako, wachana na watoto. Hao watoto ya Riggy G walikupigia kura, baba yao alikusaidia. Hao ni watoto wadogo, ni vijana hata hawajaoa. Biashara zao unaingilia nini? Unawafukuza kwa kazi kwa nini? Na ni watoto. Na ndio inafanya watu wakuchukie, wanaona wewe ni mnyama. Kwa sababu hata kama unapigana na mwanaume, kwenda mpaka watoto wake unawafuata, watoto wa mtu. Watu wanaona hiyo ni kitendo cha unyama. Na ndio hata watu ya kanisa saa ile wamejua vile ametesa watoto yangu, wamemchukia rais sana. Wanaona amekuwa mnyama ya kupigana na watoto ya mtu. Nimeambia watoto yangu, najua nyinyi mtoto ya chui ni chui. Kwa hivyo baba yenu ameamua kupigania Kenya. So kama mtaumizwa juu ya hiyo, mkubali tu, kwa sababu sasa baba yenu amekuwa na msimamo na lazima mvumilie. Na bora wako na chakula, hata biashara yao ikifungua hakuna shida. Ile tu tunaomba rais, hiyo watoto hapana uawa. Tafadhali na kuomba rais, don't kill my children, wachana na hawa. Wacha hii watoto wajitafutie riziki, waanze familia zao, wajipange huko mbele. Wewe pigana na mimi, kwa sababu mimi ndio tunajuana na mimi ndio nilikuwa nikakusaidia ukakuwa rais, umenigeuka, unaniingilia, unanitesa. Hata amekuwa anaambia watu ati wanitafutie mashtaka ati kama kuna pesa yote niko naye, kama iko biashara mimi si, hakuna biashara nimefanya na hii serikali, mimi hakuna makosa. Ile biashara nilikuwa nimefanya huko mbele nilitafutiwa makosa na serikali ya Uhuru, ikakosekana, nikawekelewa, ikaenda kotini, ikakwama. Marafiki zangu zote wanafuatwa kila siku. Watu walifanya biashara katika ofisi ya makamu wa rais nikiwa huko, wanashinda wakiandikishwa statement, wakiambiwa kushurutishwa ati waseme pesa walipata, walikuwa wananipatia mimi, wanasema hakuna kitu wamenipatia, hawana uhusiano na mimi, hawanijui, hatujuani. Kwa hivyo huyu ni maneno ambayo tumezoea ya the use of the criminal justice system to manage politics ambaye rais anafanya saa hii. Lakini niseme mimi nikiogopa Wakenya watafanya nini? Lazima nijitolee kwa niaba ya Wakenya kuwapigania na kuwatetea, na nitaendelea. Na nimekuambia mimi niko tayari. Hata wakitaka kuniua, mimi nitazikwa pale nyumbani na maisha iendelee. Hakuna kitu itasimama.
Na hata walijaribu kuniua pale Limuru, walituma vijana ya kundi haramu ya huko kwetu, walikuja na mapanga na machuma, walitaka kuniua. Mungu akanisaidia, wa vijana wakanisaidia, hawakuniua. Siku ingine nimeenda pale Nyandarua, polisi amenitupia tear gas, alitaka kuniumiza. Another day bibi yangu ameenda akiwa kanisani pale Nyeri, akiwa na maombi, vijana ya kundi haramu walitumwa kumuumiza. Hii ni majaribio ambaye rais amefanya kwa muda, akitaka kunitisha mimi na familia yangu na watoto wangu. Lakini sisi hatuogopi, kwa sababu tukiogopa Wakenya wataenda wapi? Na mimi, unajua, wazazi wangu walikuwa msituni wakipigania uhuru wa nchi hii, na sina hiyo damu ya uoga. Mimi ni freedom fighter. Wazazi wangu walipigania freedom against the British colonialists. Mimi saa hii napigania uhuru wa Kenya against William Ruto, na vile anataka kunifanyia anifanyie, hakuna shida, na sitawacha mpaka nikufe. Kwa hivyo unless waniue, there is nothing to stop me. Akitaka kunishika aniwekelee mashtaka ya uongo, anipeleke kotini, aendelee. Hizi jela zimetengenezewa wanaume, na sio wakati ya kwanza mimi kushikwa na kufungiwa. Mimi nimezoea hii kushikwa, kupelekwa kotini ni kitu nimezoea, sina shida. Lakini hakuna kitu itabadilisha the resolve of the Kenyan people to change this government is unstoppable. Even if you kill Rigathi Gachagua, even if you imprison him, even if you torture his children, even if you destroy his businesses, nothing can change. The people are determined. And I'm one of the leaders, alongside other leaders, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, and others. We are steadfast that we must bring change in this country, and we cannot go backwards. Lazima tuendelee mbele.
Mheshimiwa Riggy G, nashukuru bado kuendelea kuhoji. Tulikuwa tumetuma kwa mtandao tukubatize, tukupea a Kamba baptism name. Kwa mitandao naona wenye those talking ill against you wanakuita Kasakwa, na kuna wale also talking very positive to you, wanasema wanataka kukuita Mwathapo, the truthful man, anagonga hapo.
Oh, yeah. Mimi niko hapo.
But sijui kama mheshimiwa umesha notice hii, kuna vita iko hapa ya wazee na vijana. Na ningetaka ni combine like three questions. Gen Z wakati walitokea mpaka wakaingia kwa mbunge, they meant a lot. Na hata wewe ni mzee na mzazi, kuna wakati unafikanga mzee anaangalia mtoto wake, anaona huyu amekuwa kijana.